Nilizaliwa normal, nikakaa miaka 3. Baada ya miaka 3 ndio wanasema walinipeleka kwa sindano, nilishikwa na homa, nilipopelekwa kwa sindano, kadungwa ya kwanza, ya pili, mguu ukapooza, ndio baadaye wakaja wakadiscover kumbe ilikuwa ni polio.
Kutana naye Gladys Ayoma, fundi wa nguo. Cherehani yake ndiyo mkoba wake wa fedha za kukidhi mahitaji yake. Ana hulka isiyo na wengi na utu wake ndiyo sababu ya kujipatia mchumba. Alipotaka kuolewa, jamaa na marafiki walisema mengi na kutilia shaka ndoto yake ya kupata familia.
Tabia ya mtu ndio inafanya mtu anapendeza na avutie. Sasa kwangu mimi utu wake wa ndani na ndio ilinivutia, ikasababisha niachane na wengine ambao si walemavu, nikamuoa yeye ambao ni mlemavu, na tunafurahia maisha. Walisema mambo mengi sana sana, wazazi wangu wakasema, nilipoenda nikawaelezea, wakasema umepotea, itakuwaje unaacha wasichana wengi hivi ambao wako sawa, alafu unaenda kwa mtu ambao ni mlemavu, utafanya na kazi zako namna gani? Hawezi enda shambani, hawezi beba maji, hawezi fanya nini, itabidi sasa wewe ndio utakuwa ni kama umeolewa.
Elizabeth Katile naye ana kisa kama cha Gladys, lakini alizaliwa akiwa na kilema katika familia yenye watoto watano. Ilimchukua muda kuyakubali maumbile yake kutokana na dhana iliyokuwepo kuhusu walemavu.
Mwanzo pale mwanzo nilikuwa sijajikubali, nilikuwa nikijiona niko tofauti, nilikuwa nikijisikitikia, lakini baadaye nashukuru wazazi wangu walinipatia a good foundation.
Katika karakana ya Bombolulu ambayo ni kitengo kilichoanzishwa hususan kuwasaidia walemavu, hapa wanapata fursa ya kujifunza kutengeneza bidhaa tofauti kutoka kwenye mali ghafi kama vyuma na vikebe vya soda. Wengi wao huishi maisha ya kutoa jasho kama wengi wetu, kuweka chakula tumboni licha ya changamoto si haba.
Kusafiri huwa kusafiri tutapata shida, twenda na matatu, ukifika pale baskeli yenyewe kupandishwa ni shida. Manamba wakati mwingine kwanza ukimsimamisha wengine hawataki.
Kuna wale ambao wanatumia wheelchair. Kama unatumia wheelchair kupata hata stairs mbili tatu hauwezi kupanda mpaka uwe na aida, na tena itabidi atumie nguvu ndio aweze kukupandisha pale juu. Ni shida sana
Lakini kejeli ya maisha nayo haina kikomo, kwani utawapata watu wakiwatumia walemavu au wao wenyewe kujifanyia walemavu kuombaomba mitaani. Licha ya kuwa dhahiri ulemavu si kulemaa.
katika society yetu, kwa sababu unajua society vile inaangalia negatively kwa mtu ambaye ana disability, alafu sasa inakuwa mtu naye anajichukulia hivyo hivyo, ndio naona wengine wana lose hope, alafu wanaishia barabarani.
Ni taswira inayodhihirisha ari ya akina mama hawa kuendeleza maisha yao. Chembelecho, mgaga na upwa hali wali mkavu. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.